إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في محكم تنزيل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ikhwanu fillah, khutuba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutazungumzia kaifa nashkuru ni'ma Allah, vipi tutazishukuru neema za Allah tabaraka wa taala, neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na wewe. Ndugu zangu katika imani, kwanza tuelewe ya kwamba tunaposema neema za Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzishukuru, neema ni nyingi kweli kweli. Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah anatuambia kama tutazichukua neema za Allah na kama tutazifanyia calculation kwa ajili ya kuzihesabu moja kwa moja, hatuwezi tukazifikia idadi ya neema za Mwenyezi Mungu ambazo Allah ametuneemeshea, kwa sababu neema ni nyingi kweli kweli. Hata uwepo wewe kama wewe ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika Allah ametuumba akatuleta duniani. Wakati tunaumbwa twatoka kwenye matumbo ya mama zetu, tulikuja hapa hatumiliki chochote. Hakuna anayemiliki maduka, hakuna ambaye ana hazina, hakuna ambaye ana elimu. Kwa hiyo Allah kwa mapenzi yake baada ya kutuumba akatupa neema mbalimbali, neema za elimu, neema za mali, neema za watoto, neema za afya, neema za kupendwa na neema nyingine kadha wa kadha wa kadha. Hizi zote ni neema kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah anatuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah yeye ndiye ambaye amekutoweni kwenye matumbo ya mama zenu, na kila mmoja ametoka kwenye tumbo la mama yake, ndio maana akaja duniani. Waja la taalamuna shay'a, tunakuja duniani hatujui jambo lolote, Hakuna anayejua kuongea wala ujanja wa kuchuma mali. Allah anasema wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida, Allah akakujalieni masikio musikie mambo ya kheri. Allah akakujalieni macho muangalie mambo ya khairat. Allah akakujalieni afida, nyoyo mufikirie mambo mazuri. Lengo na madhumuni, Allah anasema la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaposema kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu, si kusema alhamdulillahi peke yake. Kwa mfano, Allah amekupa neema ya elimu. Kwanza watakikana useme alhamdulillah kwa neema hiyo ya elimu, halafu elimu ile tayari uitoe kwa watu. Hapa wewe ndio utafikia kilele cha kushukuru neema ya Allah. Lakini Allah amekupa elimu kwa kusema alhamdulillah peke yake, bila kuitoa elimu hiyo, bado hujafikia kilele cha kuweza kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Allah amekupa mali kwa kukaa tu ukasema alhamdulillah, Allah amenipa mali, lakini mali ile huitoi sadaka, bado itakuwa hujafikia kilele cha kuishukuru neema ya Allah. Kwa hiyo sema alhamdulillah kwa mali hiyo, halafu vile vile toa kwa ajili ya Allah. Allah amekupa neema ya watoto, shukuru alhamdulillah, lakini vile vile watoto wafundishe dini yao. Hii itakuwa ndiyo kilele ya kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na tuelewe ya kwamba neema yoyote ambayo twaimiliki hapa duniani, ikiwa neema hiyo ya mali, ikiwa neema hiyo ya elimu, ikiwa neema hiyo ya watoto, ikiwa neema hiyo ya afya, neema ya aina yoyote ambayo waimiliki, bali hiyo neema si kwa ujanja wako wala si kwa ujanja wangu, bali neema hiyo yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wama bikum min ni'ma famin Allah. Allah anatuambia na neema yoyote ambayo mwaimiliki, neema ya aina yoyote, famin Allah, neema hiyo yatoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwake yeye, na ndiyo maana Allah akanijalia mimi na wewe. Kwa hiyo sije ukajiona mjanja sana kwamba wamiliki hazina za mali, una elimu kubwa, una watoto wengi, afya yako yafanya kazi, halafu ukajiona wewe ndio mjanja, bali hizo zote zatoka kwa Allah. Lengo na madhumuni watakikana uweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah ametupa macho kwa ajili ya kwamba tusiangalie haramu. Allah ametupa masikio, neema hii tusikie mambo ya kheri, kusikiliza Qur'ani na mambo mengine. Allah ametupa nyoyo kwa ajili ya kufikiria mambo mazuri, sio mambo mabaya. Hapa tutafikia kilele ya kushukuru. Lakini inaonyesha na ndo vilivyo kwamba watu ambao wanakufuru neema za Allah ni wengi kulikoni wale ambao wanazishukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Ushahidi, Allah anasema qul huwa alladhi yansha'akum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul, sema we Muhammad, huwa alladhi ansha'akum, sema kwamba Allah ndiye ambaye yeye amekuleteni duniani. Baada ya kukuleteni duniani Allah, wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida, Allah akakujalieni neema ya masikio, neema ya macho, neema ya nyoyo. Lakini mwisho Allah akasema sambamba na hayo, qalilan ma tashkurun, wengi wao hawazishukuru Na wachache kabisa ndiyo ambao wanaleta shukurani katika neema mbalimbali alizotujalia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, twatakikana chakula ambacho Mwenyezi Mungu pia ametuneemeshea, baada ya kula vile vile tukashiba, tuweze kuleta shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo ni wangapi wanakula neema za Mwenyezi Mungu hapa duniani, lakini baada ya kumaliza kula hata ile kusema alhamdulillah, wengine wanashindwa. Wengine wamejaliwa mali, lakini wanazitumia katika njia za haramu bila kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatuambia, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wakulu mimma razaqakumullah, kuleni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalieni kuwa ni riziki, halalan tayyiba, kuleni vile vya halali tena ambavyo ni vizuri. Baada ya kumaliza kula, Allah anatuambiaje? Washkuru ni'matallah, zishukuruni neema za Mwenyezi Mungu. Umemaliza kula, leta alhamdulillah, in kuntum iyyahu ta'budun, kama nyinyi kweli kwake yeye munamuabudia, kama mwatarajia radhi za Mwenyezi Mungu, bali baada ya kumaliza kula leteni shukurani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo kushukuru neema zake. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Khutba yetu ya leo twazungumzia umuhimu wa kutumia neema za Mwenyezi Mungu mbalimbali, ikiwemo neema ya elimu, afya, mali, watoto na neema nyingine kadha wa kadha. Baada ya kutumia hizo, tumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, halafu kuzitoa sadaka kama ni mali, kama elimu kuisambaza kwa watu. Hii ndio kilele cha kushukuru. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatuambia tena katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri ambavyo tumekupeni kuwa ni riziki. Washkuru lillahi, mshukuruni Allah tabaraka taala baada ya kumaliza kula, in kuntum iyyahu ta'budun, kama nyinyi kweli kwa Allah tabaraka taala mwamwabudia. Ndugu zangu katika imani, kuna faida nyingi kabisa za kumshukuru Allah tabaraka taala kwa neema zake. Ziko faida nyingi, lakini muda kwa vile ni mchache, tutataja faida mbili, tatu, nne kwa haraka haraka. Faida ya kwanza ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anakuongezea Neema mbalimbali, badala ya kwamba wewe amekupa neema fulani ya watoto, ya mali na nyingine kadha wa kadha, yeye Allah huwa anakuongezea maradufu zaidi pale ambapo utakuwa unaleta shukrani.